Baraza la Madiwani la Halmashauri ya Jiji la Tanga liridhie kuomba kwa serikali kupitisha makusanyo na matumizi ya shilingi bilioni 83 milioni 33 laki tano na arobaini shilingi 122 na senti 42 kwa mwaka wa fedha 25/26 wenye mchanganuo ufuatao: shilingi bilioni 57 868 milioni 341 428 na senti 94 zikiwa ni makusanyo na mapato kutoka serikali kuu, na shilingi bilioni 25 milioni 165 198 na shilingi 428.94 mapato ya ndani. Naomba turidhie. Mapato hayo yatakuwa na mchanganuo ufuatao: pay as you earn, mishahara na ruzuku kwa serikali kwa wafanyakazi wetu na watumishi wote bilioni 45 milioni 291 laki tano kumi na mbili elfu. Maendeleo itakuwa ni bilioni 10 milioni 242 laki nane kumi na nne elfu mia nne ishirini na nane. Matumizi mengineo ya ofisi shilingi bilioni 2 laki tatu thelathini na nne elfu kumi na tano, na hayo ni matumizi ya ambayo tutakusanya na kutumia kutoka mapato ya serikali kuu. Matumizi ya ndani ambayo ni kutoka katika bilioni zetu 25 tunategemea kutumia milioni 14, bilioni 14 762 laki saba arobaini na saba mia moja na kumi kwenye matumizi ya maendeleo. Matumizi mengineo itakuwa ni shilingi bilioni 6 241 laki saba sabini na tisa elfu mia tano na saba na senti 94, na mapato lindwa itakuwa ni shilingi bilioni 4 milioni 359 laki mbili sitini na saba, na mapato ambayo yatakuwa sio lindwa yatakuwa ni bilioni 20 milioni 805 laki sita thelathini na moja elfu mia sita tisini na tatu na senti 13. Waheshimiwa, naomba munikubalie matumizi na mapokezi hayo. Katika mchanganuo huo, fedha za 10% ya barabara itakuwa ni shilingi bilioni 2 milioni 80 laki tatu thelathini na sita elfu na shilingi 38, na 10% ya maendeleo ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu nayo pia inategemea kuwa bilioni 2 milioni 80 laki tatu thelathini na sita na shilingi 38. Waheshimiwa, nadhani tumeridhia. Waheshimiwa baraza pamoja na wananchi wote mnaotufuatilia, haya ni mafanikio makubwa kwenye baraza letu hili la mwaka wa 4 kwenda mwaka wa 5. Bajeti yetu imesurpass ama imeishinda bajeti ya mwaka jana katika mapato ya ndani kwa asilimia 19.491. Maana yake katika mapato ya ndani ya mwaka jana tulikupanga kukusanya bilioni 21, safari hii tunakwenda kukusanya bilioni 25. Tumeishinda kwa asilimia 19.491. Katika jumla ya mapato yale ya jumla ya mwaka jana kuamkia mwaka huu, yani 24/25, tulipanga kukusanya bilioni 78. Mwaka huu 25/26 tumepanga kwenda kukusanya bilioni 83. Maana yake tunakwenda kuongeza asilimia 5.2. Waheshimiwa madiwani wenzangu, najua kikao hiki ni baraza la mwisho la bajeti. Tunakwenda vifua mbele na tunajisifu baraza hili la awamu ya 6 lililoanza kazi mwaka 2021. Wakati tunaingia mwaka 2021 tuliikuta bajeti yetu ikiwa na jumla ya bajeti yote ilikuwa ni bilioni 66 310 na kumi, elfu hamsini na mia moja ishirini na tano pointi tatu nne, na mapato ya ndani peke yake kwa mwaka 2021 ilikuwa ni bilioni 15 milioni 771 na elfu themanini na mbili mia sita na thelathini na sita na senti 16. Kwa maana hiyo Tumetoka kwenye bilioni 15 mapato ya ndani mwaka 2021, tunakwenda kwenye bilioni 25 mapato ya ndani mwaka 25/26. Baraza hili limefanya kazi kwa kiwango kikubwa, kwa weledi, kwa umahiri, na mapato tumepanda kwa asilimia 64. Maana yake tumetoka bilioni 15 tumekwenda bilioni 25. Maana yake tumeongeza bilioni 9 plus kwa miaka mitano, sawa sawa na asilimia 64. Na katika trendi ya kupanda kwa mapato mwaka 2021 upandaji wa mapato ulikuwa makusanyo yake ni mdogo, lakini tangu 2021 mpaka 24 25 makusanyo trendi yake inapanda kubwa, na tumefikia asilimia 100, nyingine tumepanda mpaka asilimia 103, na mwaka jana tumekusanya mpaka asilimia 98. Baraza la Tanga la Madiwani oye! Tanga oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa mbunge safi. Asante sana waheshimiwa. Sasa nawasilisha, naomba tena turidhie kwa kusimama na kuomba mamlaka za juu zipitishe mapendekezo yetu.
Kwa jina langu naitwa Godias Anthony Kimati, diwani wa kata ya Msambweni ambayo iko mjini kabisa. Labda nizungumzie tu bajeti ambayo tumepitisha leo, bilioni 83 point something huko. Kikubwa kwanza mimi kama diwani ni kuzungumzia mapato ya ndani, on source, ambacho ndio kikubwa ambacho kiko kwenye ngazi yetu kutoka serikali kuu. Nafikiri serikali kuu italeta tu. Kikubwa ni hicho, kuhakikisha kwamba kila anayestahili kulipa kodi analipa kodi, na ndio maana mawazo yetu, kelele zetu nyingi ni kuhakikisha kila kianzia cha mapato kinatoa fedha, na tukipata fedha ndipo tunatengeneza barabara, ndipo tunatengeneza shule, ndipo tunatengeneza zahanati, ndicho tunafanya matumizi yetu. Na ikumbukwe mapato ya ndani hasa ni mapato ambayo tunaweza kujicontrol sisi wenyewe, hatupangiwi namna ya kufanya matumizi yake. Ndio maana mapato ya ndani ni jambo muhimu sana. Lakini kutoka serikali kuu, hela za serikali kuu zikija nazo zinakuja kwa maelekezo. Kwa hiyo kubwa ni hilo, niwaombe sana wanahabari mpeleke taarifa kwa wananchi, kila anayestahili kulipa mapato alipe.
Jina langu ni Mwanaidi Kombo, diwani ya viti maalum. Tumepitisha leo rasimu ya bajeti ya 25/26. Tunaamini tunaenda kufanya vizuri zaidi kwa sababu ni kitu ambacho tumejiwekea mikakati, lakini sio tu mikakati, tumeichanganua na tumeichambua kwa makini. Je, tuna uwezo huu wa kufikisha bilioni 25 kwa mwaka kwa mapato yetu ya ndani? Kwa hiyo tumejiridhisha sisi pamoja na wataalamu, lakini wataalamu wetu wameturidhisha zaidi kwamba kitu hiki kinawezekana. Kwa hiyo Tanga inaenda kuwa bora kwa sababu tukumbuke 40% ya mapato haya yanaenda kwenye maendeleo, masuala ya maendeleo kwa wananchi. Kwa hiyo ni wazi kwamba pesa zile zitaenda kuweka tija kwa wananchi wetu, kwa jamii yetu, kwa maana kwamba katika vile vipaumbele vyetu vya kuleta maendeleo katika wananchi tunaenda kujikita huko. Lakini pia katika ile miradi ya mikakati ambayo tunatamani kwamba iwe ni pato endelevu, lakini ni sehemu ya ukusanyaji wa mapato, maana yake kwamba tunaenda kushaini, tunaenda kuweka alama, lakini tunaenda kupata na kuongeza fursa zaidi za kimaendeleo.